الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shimo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, neema kuu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema hii takiwa mudame kwa hapa kabiloji sulakiwa neema ya afya na kuzengo maridhi, takiwa sulakiwa neema ya utajiri na galadi maskini, takiwa neema hiyo kisulakiwa neema ya hayati na galadi maiti. Kana kudirkata chiwaenze na dhambi kana khatira kuleta tauba zimlasire basi. Sasi alhamdulillah wasichiko hapa kila mtu leo hibabu fillah iwe burukuna. Sayyidina Ali atile al-yawma amalun wala hisab, leo hapa duniani ni amali bila hisab tu pakize mfano wa ghadan kesho pamoja kabrini kako hisabun wala amal, ni hisabu tu na amali. Tamana kusoma, tamana kufanya istikhara, tamana tena funga siku khalas nakule maliza. Sasa hii mtihani ya mtu ya wewe kwa mafunga hii mara moja leo la pili ruhu ichokodawa kesho tizikosa tamana tena funga hata siku imalize, tamana tena qira'a kusoma Qur'ani hata shikadarati jimoi tu ikubilo basi malize, tamana basi masuna rakaa mbili sala ikubilo zimalize mtihani ama pisile takenda jannah ama potere aliyadhu billah tabaraka adhabu huko. Isa tena kila dakika ya wewe hisa hiyo ni neema kubwa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masku mudawe leo chiwaondoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam man asbaha aminan fi sirrihi, muntu takuondoko takuwa na amani moyini kake wanayo amani chiwene hapa kuruka zwali kwa kila chitu kenda sokoni na khadira hapa na khadira mahala mudawe siku yawe takuondoko nayo amani muafan fi jasadihi adili hali na afia katika malungo ye indahu qutu yawmihi na chakuja cha munti oyo tu nacho adile oyo ni kama kusanyiliza neema za dunia nzima ipelaye takumushu nazo neema nyingi kama we mumkina kwa mushu ni tajiri kulu lakini cha amani saikenda kula hata chakuja pesa saikanda nyumbani mali tu nasula tamana kenda mali tu kula hata ka dolari 1000 shijitu shadara nakutia mushkil la manfaa na mimi baneno ana khatir muafan fi jasadi ni tajiri lakini masiku mazima anapaka usinzizi nakuiza kini nabgadika hapa nabgadika hapa nabgadika hapa anapaka usinzizi ama natamana kufunga siku na yake maruhu lakini hana afya indahu qutu chakuja cha leo tuwe kesho mujitu ndiye chetu dhamana kwa itakuruzuka kesho mujitu huko chiwawe leo no amani nao afya chimaliza nao chakuja cha leo tumeatie neema za dunia nzima ikufanyilizawe. Kwa sababu tajiri mara na mali hana afya, mara na afya hana amani. Na amani soto hiyo hizo pesa katika maradhi hata siku mbali halali kalama akizungusha hapa unafanya hapa nafanya hapa zima hivyo. Isa zikrizi shikapo nazo mujitu shikere alhamdulillah suluhu shukuru mujitu subhanahu wa ta'ala shikere amani chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala shikere afya chikadira kufunga chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala riziki zitu ifanyize wasi'i katika mwezi wa Ramadhani mujitu fanye wasi'i isifanye suluhu shukuru mujitu subhanahu wa ta'ala kimshukura takichizidira wala in kafartum inna adhabi la shadid shukufurila neema za mujitu adhabu ya mujitu ni shadidi. Isachadie moi katika hadafu ya saumu ya Ramadhani mujitu ndiye la'allakum tattaqun. Chadie ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hakika tamjia mujitu jiwane rashidi sasa mujitu rasulu ikhti'uwa rashidi sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam mtapata taqwa Allah. Chimara baada aya hiyo tu ile ayyam ma'dudat siwoneni somo kwa hiyo ni siku na kuondoa kila kitu ni siku za saba tatu stakfakata mara kumala dalalata.
Huyo hisi mujitu na hiyo kama itakuwako Ramadhani hii kama itakumaliza mujitu na hiyo leo mutu wa kwanza kuhaike shawa isa kila mtu yawe takbanu ni fursa na kamilo wa maadamu chitumikia fursa hii kama ila akhiri chamilo bas tena sala inda akhiri ni kudadara haye maka huyu bako akhiri takudadara chidadara ni jisio kila mtu chidadara hata ni makani mujitu na hiyo itakuwako takuwa mukarkati mujitu na hiyo dadara tisa ndani ya fursa kamilo ya maadamu ni zitu struggle ama ni zitu ma madha fata hizo spesio kula sisi sasa leo tarehe 4 ama 5 isa weshtamana tarehe mosi kwa fanyiza amali ama mbili kudirka hata shtamana milioni pati ikupisize ujendirishio fanyiza opesize manzili kitu awe bachaleta hapo isa ndio wal muammalu ghaibun hadi hiyo inakuyo ni ghaibu mujitu na iweta kwako wako ni ghaibu ni mujitu na hiyo lakini walaka alwaqtu alladhi anta fihi isa ndako isa isa yako تقدر kusabbiha mujitu, تقدر kudadharata, تقدر tumia isa inakupisiwe kula siri inakuwe mujitu ndiye na hiyo wako lakini isa ndako dadharata. Isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala ayyaman ma'dudat sione taklifu hiyo somo ya Ramadhani ni siku habumoto za sabata takpita mara moja pengine 5,000 manzili isere na itakuwa ni siku karibu kuanzia hapa inatayarishwa nguo za Idi na inasalwa Idi isiyo tutafakata lakini muhimu kutambua isa Ramadhani fakito ni umri wa fakito unakumbukira sio hima umri wako wafakata himani leo Ramadhani tuanze kwa leo Ramadhani manzili hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alama za kiyama ni wakati kwa unafakata leo chakakuona fanyize jisimu yake jisimu manzile sio yuzi tu bali baba fanyize jisimu ruda manzile ndio miezi sita saba umri wa manzile kukumbukiria isa suluwa kwa chakudadharata isa tena shadia la'allakum tattaquna hiyo taqwa Allah hiyo yawe na suluwa umo katika madarasa ya kubarata taqwa Allah kubarata namna gani nitamjia mujitu ubetakiyo wa namna gani chibarshize katika Qur'an ndio yanachazile tafsiri ya suratul Baqara alif lam mim yadile mujitu ndiye hiyo kilima hizi maana ya Allahu a'lamu bimuradihi dhalika alkitabu ay chiwo ichi cha Qur'an sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallam la raiba fihi falshimo bashaka hata shqadara kwa tukeleze mujitu huda ni urongofu humnongora menewe mtu urasho mpaka peka jannani lilmuttaqina watu mtiwe mujitu waumini humtiwe mujitu isa tena mujitu au almuttaqina au kuchambia nasulu kupata takwa hapa almuttaqina wenyewe nasulu kwa fasira ni nani hadi alladhina yu'minuna bilghaibi sifa ya kwanza watu mtiwe mujitu hamina ghaibu hamina kwamba wako malaika hamina kwa iko kabri hamina kwa iko mizani kusabatanoa hamina kwa iko sirati. Wewe maadamu usulofikira tushkarata tu wala wapi kalete fikira takabilo jahannamu na hataria kila kitu che iruke takhbito wa in minkum illa wariduha mujitu kila moja takubata hiyo jahannamu iruke takhbito kana ala rabbika hatman maqdiya kila moja takubata tena kubata tiniko na kabilo hiyo jahannamu iko tiniko chima iruke na kabilo wa mbamba ile kama aluzi jisi ama ishuki jisi wepita tiniko jahannamu inasula kendo jannani nasukubata hapa lakini maadamu fikira tu ni hali gani hiyo, lakini mtu muumini mtu dadareto mujitu faiza sahali panzile kama laruwe kwa mtu korofi derea takhtambara takunini kila kitu minza tafanyirizoa fanyize si zip nimeishie manzila kwenye jahannam waliyadhu billah. Ndio nakabila Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pande la pili umatie panzo ya Rabbi sallim ya Rabbi sallim moja mtia manini moja matia moja mtia manini tapita salama. Sasa kudbato sirat wesati kamina kwa iko jahannamu hitiye ni tahadhari iko siku itapita bila sirati iko siku mizani amali hizi za amini kisfano zitakandikwa ila mizani zitakandikwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu uje mutu mizani ya amali sura zitakuwa nzito fahuwa fi 'ishatin radiya, mujita maisha masura Man khaffat mawazinu, hadire siku ya kiyama yawe takuweho hapa lele masharete starehe na kitu mizani ya amalizo sura itakuwa hafifu mibovu ndio ile uzito, fa ummuhu hawiya, takabila weza kuzuloa kwa katika jahannamu. Isa ndio hatari hapa dalalata tukula tukula mpaka mizani ndio inawe nzito inawe isaya kupata salama. Isa Mujibu subhanahu wa ta'ala kuhada alladhina yu'minuna bilghaib, yakamba sulomatano kamina mina milani janna kudadalata hata kama miski mola kudadalata kwa mimi nafanya kupata janna hiyo na milango kudadalata mihtahadhara kwa takenda mulo na milengo skuta sababu kila chintu chawe fanyizo mpaka maatamu takuwa shachita siku ya kiyama katika suratul Kahf usoma kila jima hadire takwada ma li hadha alkitab, mbona chisayo chocho hichi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hailapiti chitu hata kama shidungu hapo ijitu kuu yawe fanyizo illa ahsaha, ukuwata zimorani siku hiyo takabila sielekeshe wewe iqra kitab soma mwenyewe chuo kafa binafsika alyawma alayka hasiba, tosha mwenyewe sababu huyo kila chawe fanyizo chimo mpaka neno hii yawe takuwa siku ya kiyama, siku fulani saa fulani wali masjidini takaichi ndio wakati wawe na wakati uchi hapa wako mahali ya mujitu takuledigiro insha Allah taala. Isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala kuda ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. المتقين يكان صفة يكان يا مسلوك بارتا رمضان wawe kiingira katika majawabu ndio mujitu ni wakanda mujitu ati alladhina yu'minuna bilghaibi, haminoka ghaibu, takuona janna maminire, takuona mujitu maminire, takuona sirati aminire, takuona hiyo kabri kwa malakul mauti lawa munkar na nakiri aminire, kwa malakul mauti dakhil aminire, zote aminire. Chimaliza hiyo ni sifa ya kwanza, alladhina yu'minuna bilghaibi. Sifa ya pili ya watu ndio mujitu atia wanao sifa hii, wayuqimuna salata, kusimika sala. Hiyo ndio asili masuduwati lawe katika miezi ya Ramadhani, hali chilelo watu usimiko sala. Mujitu na hata wayusalluna usalo usimiko sala. Nini maana ya kusimika sala? Leo ndio tafsiri inshallah. Wayuqimuna salata hapa kaya mawaidha kama mtanga la sifa kata kenda zingine leo ziendelee hapa na zaidi ya siku takuwa chini insha Allah taala. Isa Mujibu subhanahu wa ta'ala mbele katika Qur'ani kila chileta sala kurashmanyeza zake hizi mbili, wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Takuwa na pitia sala takuwa na kurashmanyeza kutomola mahala nyingi katika Qur'ani Mujitu zile sehemu ichidhukuru wa sala na uendoa tarafu yayo kutomola, ina ni zaka, ina ni sadaka. Mujitu hudhukura hizi mbili zandire takuona mara nyingine ngala hapa ndio wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, utomoa zaka utomoa sadaka. Hapa ndio kaka aya hii na aya zingine Mungu subhanahu wa ta'ala wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Huya sala zote sala na zaka hapa tomola huya pamoja. Maana nini? Tomolani wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Yani takhbiso mbele isma chitu chawe takhbiso mbele tajiduhu 'inda Allah, tapata kama mujibu shilingi shadara ya msizo tapata kama mujibu subhanahu wa ta'ala, kama ijabali tupendelewa na kabila faman ya'mal mithqala dharratin qadri yastanga tu chitu chema tapata na chiwakula tapata. Isa kwa hada iyo sala hii na zaka ya pamoja. Kwa sababu gani huwa zinakurashmanyo? Wanaziona kwamba sala ni ilaka baina yako na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni ibada, ni haki ya Mujitu kako wawe na maabudira, na ni ibada ya sala ya upendo. Chimaliza ya pili hadire ni kuwawe iyokhtomora ni ihsani baina yawe na makhluqu. Isa Mujitu mashaizo wewe naye na wewe na wanadamu wengine usula mahala bizi tosha wawewe kwa na Mujitu iko sawa na ihsani na watu iko sawa, wawe na kuwaika wawe na khadiro Yawe kupaziwa zaka katika Mola yawe na khatiru nafanya hizo ndizo kuona saa zote hiyo sala na zaka ama sala na sadaka hizi wa zinakuwashmanya ndio isa kada yuqimuna salata husimika sala. Nini maana ya khsimika sala? Taku hata husala kwa chitu shahada, lakini watakusimika sala atile maana ni kwao. Ay Ibn Abbas atile ay yuqimuna bifurudhiha, usimika sala kafardhize kisa mujitu na suluhu. Ama udaimia kihafidha kisala sala kawaktiwe muda mujitu na suluhu kabilo hiyo sala hii ina uzito ziwili zinakuwa na muda sala ya kama hali salile chiwawe salile katika salama, ya pili salile kawakti takuwa mara salile takuagiboa na sali sitokelele saa 5 za saa 6 ndio saa fikiri ama fikiri la pili zidanganyize, ishpini la pili zidanganyize bila maana isa takuagiboa kwa sababu ya kirakisho hiyo sala. Fawailun lilmusallin, mujita elogani adhabu yuko kila watu salo alladhina hum an salatihim sahun mudao hata taratibu ya mudawi kikaja moja ya sunani salatu khair lini mbele taratibu weka kumoi mbele pia kuko sinzi salilo sala asala taratibu ya mashele taratibu ya kila kitu kisalila hapo tena itakabaloa kiwanambelo. Hiyo ndio hatari. Ondoka na kabilo wakati shadarat huko kabilo mbona ile leo jisio tuondoka jisio toka kabri ize kuondoka sio chia malakul mauti tukutokula shule kwa kabri na sala ki sala wakati alikuingia gawawe ndokelele madali gawawe ndikila taloru saa 3 za muti mfano hiyo ndokelele saa 11 isalile saa 11 itajawabu salile saa 3 kushikoma wewe shalo alhamdulillah kabilo sala lakini wewe bishe programu zote zikiongea saa 4 sala hiyo ikupisiwe na kulilo saa 4 tatu kaida kila lakini kwa kula sala kula. Alhamdulillah wantu sala huwa isawa na kihafidho mpaka huwa mukakasau. Man asha ala shay'in mata alayhi, mtu maisha kufanya kitu fayuki chitadhara tayari nafanya hapo ndio takufa. Chiwawe utadhara ni mtu msikitini tapatwa msikitini, chiwawe utadhara ni mtu mwenye sala kila mara tapatwa awe na sala, chiwawe utadhara katika matezo tapatwa katika matezo hayo. Na kabila qalbi ya maadamu ni kama spunyo. Spunyo hapa weshtara mibaldi mitatu, moja ishtira mazi, moja ishtira iziwa, moja ishtira mai. Ishtira spunyo hiyo katika mai ishtira toa sita kula mai, naila iziwa. Chitara napo chitara chitira katika iziwa chimira tukula mai tukula iziwa. Chitara chitira katika mazi chimira tukula mazi. Naye mtu na kabilowa mudawe atumirwa malakul mauti katika dhiki za sakaratul mauti chimiroa ite yawe kuchiishizo ndio itakuwa. Wako wengine himba mudai na kunaloa ruhu takaza himba na moi na kunaloa ruhu kila kitu mzima ishile na kabri na kabla piga la ilaha illa Allah, hada la ilaha illa Allah, la tajabu na ndetire bikeri sema kwa kabri ni malize ndetire ndirisha ndirisha ni atayo kwa ndirisha kabri manzili tatu ruhu jibla hatari ila moi usulo kuangala nangala na sura kufanya isha bisinu wawe na sura kufa wewe mtakasala dadara sala zo wawe na kizidora chimaliza na kabiloa hiyo mujitwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala hii ifanyiza wayo inakhsaliwa kwa wakati, haifi kwa misalile hicho saa 5 salile kakamize kawudhu kwa kila kitu saa 5, lakini mujitwa kama usula ya sala saa 5 nusu la uko vile si akhiri sio hapo ndio ni adhabu. Kisa tena hiyo simika sala ni kuwawe na khsalaka waktiwe na khsalaka udhuwe na khsalaka rukuu zake kisa zinasulowa na tumanina na sujudi zake. Chimaliza katika hiyo sala kudawe na somo usulowa tilawa wawe na kusoma Qur'ani kataratibu na kujaribu kitakula mtu mara zingine huyo sala Maliza nakabilowa ruhu ya sala ni khushu'. Kiwa mimi simame mbele ya nani? Mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Simame mimi nakhudha na Mujitu, zingine zote nataka mbele taku chitu chawe hurudironto katika sala kama Allahu akbar, Allahu akbar. Hayete yawe nafikiro zimojitani kako Allahu akbar, Mujitu ndiye mkulu zaidi unda tishkiri kisikia kichwa na kabila cha rukuu na kwenda Allahu akbar, kumbuka Mujitu ndiye mkulu. Samia Allahu liman, Allahu akbar. Icho kija jawabu hai kumbuka na Allahu akbar, wewe mbele za Mujitu ndiye mkulu zaidi kuliko hizo zote unda musulowa wa maadamu kwaye nakuwa katika khushuu na kabilowa na namna ya kusaida khushuu ni kwawe mudawe katika sala duniani ni Kaaba iko mbele chimaliza janna iko kakuli na kabilowa dadalata hapa ndio malawi takingiro kusoto kwawe kwa mulo hayo ishimaliza sala hapa inakulindo chinumecho hadire fikira kwawe kwa mara kulikote mara hai hii ni sala mara ya mwisho dadalata. Satena mwingine katika biashara za Allah kwa fikira tisio ngala sujud alhamdulillah bila sala ni mwingine kwa sala ya mwisho hii dadalata. Lakini sala zetu zero mtie mujitu leo sala zetu marungo to ya kwamba chita tuko dilani akhiri ziko dilani mujitu nazio mara hapa hapa kila kitu moi inasalua sala rakaa tatu salila rakaa nne baada salam tuma salamu imamu kila mtu boni rakaa tatu mo ni neo ni tatu mo ni nne mocho ondoka hata ni nne amina ya imam hata khanganiwe mambile mimi nazondoka nne rakaa kando fanya hisabu ya kando uingile kazini ufanyize ujisi nani uzileni si rakaa mbili fanya mbili rakaa ya tatu yani vitu kaza nne hesabu zikuziwe hiyo sala ile mahala wasi wa chiko tu na moi katika nje shida kuru kala Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ju'ilat qurrata aini fi salah, iyo raha ya uturo waka furaha zaka ni mudamuso katika sala mbele za Moja subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio kisubakini shida ni yote hiyo ni bado chimaliza na mkuu aliposimamia Sayyidina Bilal walikuwa kusimamia qima sala, arihna biha ya Bilal, chistarishe basi chingize katika raha basi Bilal simama simama chingize katika raha. Leo si la kwenda arihna hamara na mara wakati sala hii shingoni hii natomo shingoni mara moja khamoyo shingoni mtu toma chitu china mdibo so chitu china mifo mukeo kama endazie shingoni mahati chindipa takwadori ha ideni hiyo ni chindipa mruku kama endazie shingoni ni mahati si leo hutumikirani kwa hiyo sala ni kitu kizito china kuathiri mara moja kishitomo shingoni kaka masahaba na watu wema china Sayyidina Uthmani ndio mahala wao chiwono raha chingila nakabilowa rakaa chisimama ya kanda mara na pili Qur'an nzima ichimaliza kanda. Moi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadie ni mdirishie Mtume sallallahu alaihi wasallam yena salo nenzere simame chinumeche na sala za leo Mtume sallallahu alaihi wasallam sala zasalisha sala ngapi fanya hadie mara uko dhaifu uko mara uko mtu khadiri mara mtu kudarara ile soko sala mara kivukira jawa kisula sala zako ikifanya nyumbani mpaka mimi nakufure mpaka Sayyidatuna Aisha ya Rasulullah, mbona mimi maabudu ya Mujitu mpaka mimi nakufura nawe dhambi hizo sio samehela na zinakuyo samehela hadi afala akunu abdan shakura, misiwe somtana mshukuru la Mujitu fanyizo fadhila hizo. Isa tena sahaba huyu simeme chinume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na salla isa tena hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele bishia al-Baqara zimai abani mede juzubiri na musa tena hadie badani kama kawili utakenda turukuu hadie chanza ala Imran chipika zimai nako wai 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 mamiyo katisha miyo kapa kisia hadie kuonani nako kwa takenda turukuu hadie chanza suratul Nisa nako chipika zimai chipiko takenda mpaka hadie enzere mi hadia tengire kwa iji bakhir ni latire mami nilabeba Mara hadire ingire katika rukuu wakati wae tumendo zote zote ingire katika rukuu. Chimalize eze katika sujuda de wakati kama moyo wa Yesu sura zote katika sujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo ndizo sala walizoshipenda mara moja weka kitachi ndi chiwa kuamini kumbeleza Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hapa ndiyo mahala Mungu karibu na Mujitu, mutachitacho chikonti sujudi hiyo hapo ndio. Lakini leo sini kama chiwekelelanoka kurusha tu mara moja siende kahuruma takokachita maziro rushize na chiko tena isa kusuluwa hiyo sala hiyo wawe mbele na hisabu ni raha. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo alama ya kubilowa ya muntu mtio Mujitu ya asishisho kubaraka katika Ramadhani chiwe watu kusimiko sala ويقيمون الصلاة usimiko sala. Hizi ndizo sala inakuelele raha isikuelele mzigo wawe ni kurba na sakito mashimoni mara mwinangayo. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada inna ahadakum idha qama fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu, adiye muka tikinu mudaye usimamo katika sala na iwe nakhudha na Mujitu direct hakuba chitu katikinu direct. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili sala walikopeshela miraji somo hii kana Jibril mterelo ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina hijja na aya mbili yetelela alhajj ashhuru ma'lumat chimaliza zaka tumulani zote, lakini muda sala Mujitu mtete peshe mpaka kuzuia saba mpaka peshe mbelezi msimamishizo mpeo sala kodele naye diritu na awena kabla mi'raji yako ya na Mujitu dirito ni sala ni zawadi Mujitu leo wawe nazo kurbazo nazo shidazo simama mbele kanieleza unapa hutaji malaika hutaji chitu simama naambia ninazo shida gani hapo muda subhana rabbiyal moja tahara ambako rabbiyal a'la rabbiyal azim kwa moja hapo ndio hiyo mi'raji yako kabiloa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire sala hii ni imadu din, ni nguzo ya dini. Yani nguzo chiondoa nguzo isichondoa ila hii zima itakuwa na sala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mtu takisimiko simishire dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, mtu takilato dini yoburushize iko siku takatobeza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nawe kuchindana sala isa takabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo alladhina yuqimuna as-salata usimiko sala chiga hiyo ahbabu fillah. Leo tunafunga mwezi wa Ramadhani, lakini moi katika ibada muhimu kabla ya somo ni sala. Wako watu ifungira Ramadhani nzima mara inampitira mara hata hasana mara masala mara moja mara masala mudai nafsulo ni wakati hapa tulio huko duniani wakati hapa tu imma qarib yahtawika turabuha qarib mara takenda tafunika mtangani tukamalize tadala tasibashe wakati ushadara wa nao kenda kuatira rukuyu zitu hizi zibili ni hakika ndiye mtu istarehe hapa istarehe rukuyu hapa uko na kumla kuatiri na mtu uligino hapa kumoyo uko na kumla kwa taku mtu takuwa hapa takistareha na uko na kistareha mmoja ndizi hizi zikamali raha hapa kwa yeye nzete ushizizi raha menzi wa mtete bishire salile fanize weko hapa raha na uko raha tazidi hapa chiondoka chitipika hapo moi uko iko raha chiwawe hapa istareheshize huyu rashirize namba hawa ya nafsi istarehe kila kitu uko inakulinda kurba na shida. Chimaliza hata somo iya fungo kasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salat. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi min amalihi salatu, kitu cha kwanza chawe tahsabatoa kabla ya amali zingine zote ni sala. Somo iya na fungo chiwawe sala ya kaimo izifai kabla hija ya takendo chiwawe sala yo enze inagalila mbele mbele madamu huwa na miboksi pia kuiita sadaka ifuturishize watu itiile mzelewe ienzele hija ienzele umra ijisaida misikiti ifanye zote miboksi haya malaika takabiliwa mbele enda imeli boksi ya sala hiyo fungura hiyo rangala utiseyo mtihani hiyo ishipita enda fungura ya nyingine hiyo ishipotele yote na tofauti.
Sasa hiyo ndio muhimu sala. Sasa hiyo leo tukiangalia hadithi sura Mtume sallallahu alaihi wasallam ile chitu cha kanda cha muntu sabakowa siku ya kiyama ni salatu. Fa in salahat, hadiye chiwa sala ikoseka ile barabara mujitu uredhikele nayo, hadire faqad aflaha wa anjah, hadire hakika ni wahire na hakika pisezi hadire. Mtume anakwambia sallallahu alaihi wasallam hadire, lakini wa in fasadat, sala mara moja ifisidika waikisala mudaye nasulo leo chilata khabardari nataka mtao nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqad khaba wa khasir, hadire hakika ghibire na khasarati hapa duniani na akhira. Yaksanya umufu na salama bimaana nazo hapa duniani ana baraka, la baraka katika wanawe, la baraka yena mkewe, la baraka katika kujake. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndio man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha dhiki mujitu ndio bana hawakasi uketam atira dipu ya dipu wanahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, na okota tena kufulo mashi inakuwa adhabu zaidi oko isa tena kabiloa hafidha sala ndio chitu cha kanda box hizo zote leseka albor nzima lesota amali kabila mbele ya ila gari je ya la sala fungura ile chira gari isaya chitadara sala isi zote ifanya kabila bala wale mutu moi mashi chirangala ya ahbabi fillah muhimu wa sala mutu mo mashi msikiti jirani kao hachiona weshire kambala mbili mo nene mo chambamba iyo inene chigita jisichendra nyumbani, chambamba chigita jisichendra msikitini. Alipochichiona maskini momambe muzize mambile tangu lini wenafanya jisi mambile ni leo ni miaka 65 tangu mimi ni 15 wae chipendo mbele chipendo na 16 7 hata 10 hata bado hiyo 15 mpaka leo sikumbuki siku ya na sala jamaa ni mashe sikumbuki siku yani na sio sala jamaa. Siku nyingine moja misikitini Mombasa ya Nila Kenya na kasomo ambe sala ya kashukuri malizo hapa kiendo radiao na hakuna tu nini chedo kwendaloa ni moi katika maratibu wa misikitini ingine pia bila nayo ni mbona hadire muda miaka 30 ni sikukosa sala ya jamaa hata moja la takosa sala ya jamaa kabili loa bilal kabili msikitini leo hadire mvura ya nyero hata ameshkoma chikudbataka hapa na hapa manzile imalize sala nitamjibali mujitu. Subhanallah, bado tutabia mujitu tutabia napata nitamjibali mujitu shekhe hadire shtakirudira sala sala okirimawe sala sala ingine ije chele sunna chele jisala kwa kenda nayo kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajihafidha sala zao, jitadharata sala zao moi mashe ile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nayo ruhusa kuleta sala ya jamaa. Kana mwambie chimale muzize ndowe hukasa adhana, mwambie hukasa, basi ruhusa imalize nerate, lazima kende, lazima kende. Sasa lazima nasi jitadharateni sala zetu inshallah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa aqimis salata katika sura Al-Ankabut aya 45, wa aqimis salata, simika sala. Utajibu maana katika sura Qur'ani salli sala tujisi aqimis salata, simika sala kashartizi kisamujitu nasulo ka wakati waye nasulo na jiwawe simishike sala yo isamujitu nasulo inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, itakureba maovu, uchafu, jawabu mbovu, munkari zote takizila chimona we nafanya miwasaka mijawabu ni nini nakabila mudano na sala inoshika kahsa mujitu ate ni dawa ya maradhi yote nirani dawa ni sala we mufa mjio mujitu shishuratizo nakhsalo nakhfano kudadara kila kitu lazima shkatara baada shkatara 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 nafanya mbovu lakini kiwawe hiyo salama ni mzigoto ikupazire mudawe suna kiondokero mudawe na hiyo ndio huwa sala huka wewe unakifikirila na unafikirila. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ipokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu warda qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam Ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, ni amali gani ya mujitu upendo zaidi? Mujitu hipendo ni amali gani? Adile qala as-salatu ala waqtiha, salowa kwa wakati wakati mingine dirka we hisi nusu saa inakuweka kwako wako beto morawe iyo sala nayo ondorawe dirka mara moja hata isawa na watu morawe shingoni itakola shingoni chimaliza ateni muzize thumma ayu ni wile kwa amali bora ya mujitu ipendo ni sala. Chimaliza baada ya sala ni amali gani? Adile birrul walidaini, ni kwa ila bari wazee wawili katika amali za mujitu subhanahu wa ta'ala upendo. Chimaliza ayuha ahbabu fillah, ni muhimu hii ni dua Nabiyullah Ibrahim ronzero nawe romba chona wana wanakudibika kakasala mara mkeo wanakudibika kana sala ka wakati fanya nawe romba khansa wakati wa sala usimishila sala khimila hapo amo kabla ya khimoa hapo ni wakati dua mustajaba. Dua ya Nabiyullah Ibrahim, rabbi ij'alni muqima as-salat, mimi moja fanyami mwenye khsimika sala wa min dhurriyyati, moja na dhurriya yangu wafanye wenye khsimika sala. Romba mujitu dua kama hii akile mujitu kufanyiza sahali wanao mkeo nini, lakini mbele muhimu sisule wanao kwa wao wasali mbele ngala ruhuyo weti wawe ako qurbani jana aya ya sabi Sheikh Isai mara fijiri bana kudarasa ya fijiri ba honoke sala ya fijiri ba wenti ba honoke mbele bana kudarasa sala ndio na kuonawe kisa sura ya maana hapa ondoshere kasize jisi kama jisi mafungulo watakufira sala kasize kwa sala ya fijiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile izo rakaa mbili kabla ya fijiri khairu min ad-dunya wa ma fiha, dunia na kila kitu katike ni hizo rakaa mbili ndizo khairi. Chimara hadile itakuona hiyo ya fardhi itakuwa ikiwa hizo za sunna ni hizo fardhi itakuwa maana mtu sai jana miaka 7 enzero nyumbani mwambie baba kesho wewe fijiri kesho tutakenda fijiri tahsamu tupata ajili dunia zote na kila kitu fardhi na ije kura la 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 mwambie la sikiliwe maana basi choondoka nyumba jiranini ukomoe enda msikitini muzize amia wehenda msikitini fijiri siwaliwa kasize fadhila hai taratibu kila fijiri takuzimira funango kuracha takupeleka takuruda takupeleka takuruda kila fijiri kwa taratibu funango itayarisha ruhuye fanya chimpeleka chisala chimruda chifungia mlango kwa taratibu chingia kila muda miaka 3 bina maka watatu oyo amie oyo amo wa jirani filile baada ya kufa weka kijana miaka 10 chiko jisi mahala shikaliento jisi china kula muruku akula wawe mambie nayo ni manala mambie oyo jirani amie oyo fili tena kusali watu kila mtu hufa mambie kahta mana khair kapawe o kila mtu jipeka msikitini miji maabudu ya mujitu na micheza kupata fadhila za fijiri sanata kupeleko na ile jinaho kwa maana de khair kapawe misho kwa ashkari kila mmoja anakupeleka mambie nami lese toba kazalero gafi masala kila mtu ninampeleka baada ya shida tena wana vitu mahala za darsi choleta mara muathira na mara ndiye kwa mawaidha kubadili maisha yao. Isa dua kama hii yacho alombeni wana wetu, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Chibarate chimaliza na tasawe wanao wawe be hawapotee wawe kasiru kewa mbele tosatare mbele tosatare ndiwe qaidul jeshi wesh tosata ndiwe president ya rumba wengine wote wanapasha wesh kuondoka ni kama uje moyo shishe maana mkono Sheikh Umar peleke msikitini hapo chuoni chiza kwa jirani takubala kuvuta sigareti kubala yeshi sigareti na kuvuta. Oyo baba mkononi iko sigareti na kuvuta, oyo ye mkulu mwalimu mkulu ndiye baba itakukarsho sasa yake ni kubarataka wana jirani. Isa akabilombe lile maana mfano sura hata Nabiyullah Isa mudacho kijana chihaba chihapotu mama mzazi bila baba nini kodero moi katika yaye adilo adile waja'alani mubarakan mujitu fanyizemi mtume kijana chihaba jisichi chinakhkodho waja'alani mujitu fanyizemi mubarakan ainama kuntu mahala Itakuwa mujitu chile baraka wa awsani bis-salati jana chihapa cha uzee chikada wa awsani bis-salati mujitu niwasizeni sala wa zakati kwa zote hizi huwa pamoja sala chia huwa na zaka washona. Sasa hizi ni kutenda mema wewe na mojo na kutenda mema na wanadamu hivi tu wewe na mojo watu kwatia una mjiba unafanya kasabuke moyo waliko. Wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba pia Rasulullah mke huyu masiku mazima usimama maabudu ya mujitu munti mzima kila mara huwa anafunga, lakini limile pilipili huyu haikhatiriki ba majirani wale mjirba mtafuna huyu mwambile oyo mbamuloni kakhsani nasulo muamala baina yakowe na mujitu na muamala baina yakowe bainaka baina alkhaliqi wa bainaka baina almakhluqi wena makhluq so kwa wewe kenda maabudira mujitu asala mtu na zile tujisi limilo la hiyo takangamiza ndio hapa takuona ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Na hapa hadire na hata waja'alani mubarakan أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. حتى niko hai faramila hizi mara bas haiko tena sala wala somo. Shimaliza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kiangalia fadla ya sala ayu ahbabi fillah, ndio leo katika alama ya mtu pia mujitu sulokula nayo siku ya katika Ramadhani ni kwa kubala takhsimika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulize masahaba swali, hadithi pokea Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, mwambie araaitum law anna nahran bibabi ahadikum, na kuonaini mokatikino chiwaye mbele ya mlango ikowowi kaka ikowowi kurubani si chilawa ikowowi hadire chimaliza yaktasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, kila munti katika hiyo hingira huwa mara tano mtoni fikiri lazima hingira enze sukuni khadara hingira tena huwa iwe mla khatara rudire na hingira huwa malizi khatara na kwa jioni hingira huwa malizi khatara mara tano hingiro huwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwambia masahaba nakuonai muntu chiwaye na numba yembeleke iko wowi wowi hiyo katike na kwa mara tano kamuti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambie hal yabqa min daranihi shay'un, muntu oyo iko kwaye kwa ni wasaka itasala wasaka kama uwe kwa mara tano kunuka hanuki hadi qalu la yabqa min daranihi shay'un ya Rasulullah, yumkini kwa mara tano mtu na kuowo mbele ya mlango na kuowo na kuka waye tasa mshiri hayumkini. Hadi qala Mtume sallallahu alaihi wasallam jihada fadhalika mathalu salawati alkhams, hiyo ni mfano wa sala tano, ni mfano wa sala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, mujitu hupangula midhambi ayo ile sande fijiri sande shpili upangula yako fijiri hata shpili sande la pili ya fajiri hata shpili shpili hata la pili ndio huyo pangulo, sande magharibi magharibi ndio pangulo, sande ishai ndio pangulo, sande fijiri ndio sala hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ndio upangulo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mara moja akhiri inshallah tumalizeni ويقيمون الصلاة. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoile mutu msikitini ingile na Mtume sallallahu alaihi wasallam mboka leto baada hapo ingile salile ile mpele Mtume salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pokee salamu mwambie enda rudi ametusalla enzere rudile na kusala tena mara ya pili chia kimpa Mtume salamu, Mtume mwambie enda rudi kusala tasawe enzere mara ya tatu salile Mtume sallallahu alaihi wasallam rudi ambia Rasulullah, sisi yani hiyo khairi basha niwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile muntu usulowa waye mara moja shifunga sala usulowa mbele na tawadha jisasua chimaliza pia naelekea qibla chimaliza chipiga takbiri Allahu akbar nasome hapo moja ma tayassara min alquran, some Fatiha hadire soma hii ndio namna ya Mtume rasulullah sala hadire nasome Qur'ani hapo moja chimaliza na ende rukuu chimaliza na katika rukuu ya ambapo filani jisi bora sisimame jisi wala siname zaidi hapa nakabilo wangu dawe takuwa rukuu hiyo Mudirito jisi Mongo na jisi nawe sisimame jisi wala siname zaidi jisi yao wawe mudirito jisi. Ambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma rka' hatta tatma'inna raki'an, rukua mpaka tula tula hapo tula humoja sasa ondoshere yeye alikuwa naye kada sawa ondoshere mazile ondoshere kuna ruda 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 sala chini kusala bali sala ndio Jimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mbie simama simama simama, thumma rfa' hatta tastawiya qa'iman, ondoshere katika rukuu, simama mpaka uroreka, sio jisi hapo subhanallah, sio mshikara jisi yalla mimi kusala nafanya exercise wala wajaribu kwa kwa mjuma mineno kana hapa ifanya hapo hasa hiyo sio sala, fanya hizi sala hiyo chimaliza hadire, thumma sujud sujuda hatta tatma'inna sajidan, tura hapo tura, sio yeye hapo hapo taratibu tu tura hapo hata hizo subhana rabbiyal a'la mara tatu. Chimaliza ondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma rfa' hadire, ondoka hatta tatma'inna jalisan, nako kalata ya rabbi ighfir li warhamni wajburni, kalata wallahi kama mtu ishkilini ondoshe hadire yalla mimi tu hizi sala hiyo. Isa kimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi thumma rfa' thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, sujuda tena, thumma rfa' hatta tatma'inna jalisan, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sala nzima ifanye simama soma Qur'an, enda rukuu tura, chimaliza simama oreka dirito, chimaliza enda sujudu tura, chimaliza ondoka rabbi ighfirli tura, chimaliza enda tumaanina ni nguzo ya sala, chitobora nguzo sala ni kibasha isa lazima chisale namna ya mujitu ya masulo na akhiri shifunge insha Allah taala mujitu chamurile wemzele mujitu kupe maana ni neema ukomenzi utanamana tana maana kuona mujitu moja pamana moja pamana tana maana wepela maana ni neema ni masulia takuzoa mbele mujitu chimaliza hadiri wa'mur ahlaka bisalati takabiru amura ahli wana wa mkeo sala waamure sala sababu ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wakona ruhusinu na wana wenu mulo wa akhira. So yopeke kama musalla taishifi na wana lazima wa wakapata mujitu wa'mur ahlaka bisalati faramila chiza faramikile takuwa ize ambaye mujitu wastabir alaiha, fanya sabri fanya sabri, sio sahali, mara takiza mara takamasalile mara takupisa mara takuuda, fanya sabri. Hadi la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu, marudo mema katika janna littaqwa, kawata tapata taqwa kupitia mujitu sala zao watakudadala tu ndio watapata taqwa. Leo tafsiri yetu katika Qur'ani asisomero alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina au muttaqina, mujitu fasirile wakati tusomeleana alladhina yu'minuna bilghaibi, aminu na ghaibu zitu zote za ghaibu za zote zikililo matoke tukiziona nikizaamino. Wa yuqimuna salata, kusimiko sala chirikadika namna gani kusimiko sala zetu kesho inshallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sasa katika hicho ndicho sala kuona hiyo Qur'ani sawa la chigawa ishqatalat chiko mawaidha kama mtaani iyamu kwa dalili ishqatalat takar hizi uko mtu andishire chuo chizima andishire majallat nafasira hii tu ويقيمون الصلاة. فالله سبحانه Subhanahu wa ta'ala أشفاني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Tumaliza ya ahbabu fillah wake wetu sasa chambila qu anfusakum wa ahlikum nar na ahli yenu insha Allah. Tumaliza hapa saa 8:30 kamili huwa chino programa katika Radio Barawa. Radio Barawa kuiko kahawa saa 8:30 saa 9 au 9:15 sio huwa chinakereza na nyumbani kila mmoja we inakhbata kasa insha Allah taala kwa suali ya dini kwa inakuza na nashfanyiliza insha Allah msikitini katikhi Abdurrahmani shule na Sharifu hapa hadiri saa 3:30 kesho hata 4:30 iko darsi ya mmoja zitu mama zitu mahala wake wafanyiliza insha Allah taala kuwa nao kupata mawaidha lazima na wanakasa sisi nakasa msikitini alhamdulillah imani kila hiyo yuko nyumbani maskini nakupika tuondoka malize kila kitu itapata kama ujeko yake bikile shekhi Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ni muda masaa 5 bali kulikoni nahpika tunahpika nofite tabana shuma sala tarawih ya jamaa takhatira sala gachiki sina khatira basi tamam hizo tena inshallah taala nao lazima tutadhaltena hivi wote vitu shima kisasi kenda jannani kesho msikiti wa Abdurrahmani fikiri saa 5 na nusu hata 4 na nusu, na kila muti mwezi wa Ramadhani hiyo katika redio Barawa shila hapo wachia kenda hapo inshallah taala saa 8 na nusu hata saa 9 kenda robo sio wakati wa swali kwa mbili inshallah. Shino bene Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shifanya alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shifanya katika watu wanaofuatilia dhambi zao inshallah. Mujibu ashika afia, ashika tawfiki, ashika kufunga mwezi wa Ramadhani. Mujibu tuongolela wana wetu, mujibu tuongolela wake wetu, waje watu wanaolewa, mujibu tuongolela nyumba zimo zimo kurba zimo shida, mujibu tuondoa kwa baraka ya Ramadhani, mujibu tuongolela furaha inshallah taala. Na waje wazee wetu wana maradhi, wamo majumbani, na kila waje maiti hata wana wetu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Ramadhani mujibu tuongolela inshallah dua mustajaba Mwenyezi Mungu waondolele na wazee wetu waobisilo wako katika makaburini kao katika siku maizia moja ya Rabbi na warehemu waangalie katika rahma tuao wafie moja wasamehe inshallah. Kila mtu mmoja samehe watu madhambi moja na sisi samehe madhambi yetu. Ramadhani isiondoke ila na sihali samehena madhambi yetu. Kila mtu kila masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam mujibu na dawam hurri na mulo moja jira hurri na mulo kufanya haramu kwa sisi tukiwa makamulo moja na sisi kasirize ile Lailatul Qadr ifanye katika watu walio watu sala zao na simiko na salo kwa wakati zitakuridhikiliwa na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wala sifanye katika watu kudharau sala zao mpaka wakapata ghadhabu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala.